Kiapo. Mimi afisa katika Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania naapa kwa dhati kwamba nitakuwa mwaminifu kwa nchi yangu, nitaitumikia nchi yangu katika utumishi wangu na katika cheo chochote. Nitatii sheria, kanuni na amri zote zilizokwisha tolewa na zitakazotolewa mara kwa mara na wakuu wangu kwa mujibu wa sheria. Nitawafunza na kuwazoesha nidhamu nzuri, utiifu, uhodari na uaminifu maafisa na askari watakaokuwa chini ya uongozi wangu. Nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitamtii, nitamlinda na kumtumikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Mungu nisaidie.
Commission maofisa wanafunzi kundi la 67/19. Mimi John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mujibu wa madaraka niliyopewa katika ibara ya 148 (2) (a) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kifungu cha 29 (5) cha Sheria ya Ulinzi wa Taifa, ninawapa kamisheni kuwa maofisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika cheo cha Luteni Usu kuanzia leo tarehe 8 Februari 2020. Mungu awasaidie.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, katika kundi hili lililopo mbele yako, maafisa wanafunzi idadi 28 walijiunga na wenzao baada ya kufanya mafunzo nje ya nchi. Mchanganuo wao ni ifuatavyo: China idadi wanafunzi 10, India idadi 2, Kenya idadi 5, Morocco idadi 9, Uingereza idadi 1 na Ujerumani idadi 1. Mheshimiwa Rais, maafisa uliowatunuku kamisheni leo idadi yao ni 128, kati yao wanaume ni 108 na wanawake 20. Aidha, maafisa idadi 4 uliowapa zawadi kwa kufanya vizuri zaidi wana elimu ya kidato cha 6 mchepuo wa sayansi. Hawa ni wale waliofanyia mafunzo katika chuo chetu cha mafunzo ya kijeshi cha maafisa wanafunzi Tanzania. Vile vile wapo maafisa wawili waliofanya kozi nje ya nchi, ambapo mmoja ana elimu ya bachelor degree in aeronautical systems na mwingine ana elimu ya bachelor in air navigation.
Naomba nitumie nafasi hii kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa namna unavyoliimarisha jeshi lako. Tunaelewa vipaumbele vingi vya serikali unayoiongoza, lakini bado Jeshi la Wananchi wa Tanzania limekuwa miongoni mwa vipaumbele vyako. Kwa hakika misaada tunayopewa ni kichocheo kikubwa sana katika utendaji wetu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Napenda kuwapongeza maafisa wapya kwa kumaliza mafunzo yenu na kufaulu.
Jitihada zenu wakati wa kozi zimezaa matunda haya. Hongereni sana. Ila ninawakumbusha tu mambo muhimu machache yafuatayo. Kwanza, kuheshimu, kuthamini, kuzingatia na kutunza kiapo cha utii mlichoapa leo. Kiapo hicho kina maana kubwa sana kitaifa. Hicho ndicho maisha yenu yote jeshini, kwani kina uzito wa kipekee. Wengi wanaapa, lakini pengine hawakiishi kiapo chao. Kwetu sisi Jeshi la Wananchi wa Tanzania ni muhimu sana kukiishi kiapo chetu tunachokiapa. Tambueni kuwa kiapo mlichoapa leo ndicho kilichotengeneza sheria ya ulinzi wa taifa. Hivyo kwenda kinyume na kiapo hicho ni kuivunja hiyo sheria. Na kwa mujibu wa kanuni na taratibu za kijeshi, kupitia hiyo sheria ya ulinzi, ukiukaji wake unalazimika kuwajibishwa, ikiwa ni pamoja na kufukuzwa utumishi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania inapobidi.
Kituo bora cha matangazo.
Kituo bora cha matangazo.
Kwa habari moto moto, matangazo mbali